Katika orodha ndefu ya wanawake ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao, ni mwanamke mmoja peke yake ambaye alikaribia kuletewa mahari na kuandikiwa barua ya posa. Yaani hivi ni vitu ambavyo vilikuwa ni kidogo tu vitokee, na kwa sababu tayari barua ilikuwa ishaandikwa. Na hiki ni kitu ambacho Wema Sepetu alikisema kwenye episode ya show yake ya Cook with Wema, ambapo alikuwa na Juma Lokole. Walikuwa wakizungumza kuhusiana na masuala mbalimbali, na ikatokea tu Wema akasema kwamba yeye ndio mwanamke pekee wa Diamond Platnumz ambaye ilitokea karibu aandikiwe barua ya posa. Hebu sikiliza hiyo conversation ilivyokuwa, halafu nikuletee uthibitisho huu wa Uncle Shamte.
Na juzi kati ilionekana Mbezi nyumbani kwa Diamond. Yule ndugu yangu.
Juma, nijute kukuita kwenye kipindi changu kwa sababu mimi sijawahi mpikia chakula Nasibu hivi karibuni. Mpigie simu Nasibu.
Unampenda Nasibu, umpende Nasibu?
Nampenda ndiyo. Unajua mimi Nasibu alikuwa ndo anaenda kwa mume wangu eh.
Alikiba, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Sari Kamikaze, alafu kuna Konde huyo, sijui Konde, Juma Jux, watano tu unatosha.
Ehe. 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 Konde Boy. Jux. Siwezi kudanganya kiukweli Diamond.
Mpaka leo hii Nasibu na Wema bado itakuwa hivyo.
Mimi ndo mwanamke pekee aliyetaka kuniletea mahari, aliyetaka kuniletea posa.
Ehe.
Tena nakumbuka Mama Dangote na yeye wamekaa pale sebuleni kwangu.
Bila shaka umemsikia Wema na anaongea kwa proudly kabisa kwamba yeye ndo alikuwa mwanamke special ambaye ilikuwa kidogo tu waingie kwenye ndoa. Sasa hivi karibuni kupitia Insta story, mume wa mama yake na Diamond Platnumz ambaye ni Bisandra, Uncle Shamte, alishare screenshot ya story hii hii ambayo Wasafi walinukuu pia, na yenye heading isemayo mimi ndo mwanamke pekee Diamond alitaka kuniletea posa, Wema Sepetu. Alafu Uncle Shamte aka screenshot hiyo na kuweka kwenye Insta story na kuandika, Wema Sepetu, hii story nimeikuta tena, nilikuta watu wakijilaumu, barua lilishaandikwa, ilibakia kiduchu, halafu haijawahi kutokea tena Simba kuandika barua ya posa. Inshallah, kwa kutumia siku ya leo Aljumaa, tumuombe kijana wetu atimize hilo kwa ampendaye na chaguo lake yeye mwenyewe, tuseme inshallah. Jumaa karimu. Hii ilikuwa ni post ambayo aliweka Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo waona kwamba anasema alikuta hiyo kitu story, bila shaka aliambiwa pia na mkewe kwamba ndo hivyo mwanangu, alikuwa tumepanga barua iandikwe ya posa, jambo ambalo anasema watu wakijilaumu. Na kingine anachosema ni kwamba haijawahi kutokea tena Simba ama Diamond Platnumz kufikia katika stage hii ambayo ingeelekea kutokea uchumba rasmi kati ya Wema na Diamond Platnumz, lakini ndo hivyo yalitokea kutokea na hilo jambo halikufikia mwisho. Lakini kwa sasa Uncle Shamte ndio hivyo anamuomba Mwenyezi Mungu ambariki Bwana Chibu ili aweze kufikia katika hii stage ambayo itamwezesha aweze kufunga ndoa, kuwa na mke. Na hiki ni kitu ambacho alikisema Diamond kwenye interview yake hivi karibuni, na kwamba mwaka huu ni mwaka ambao atafunga ndoa, lakini mwaka unayoyoma huu mwezi wa 10 sasa hivi imebaki miezi miwili tu mwaka uishe. Sioni dalili za Simba kuoa mwaka huu, lakini ndio hivyo, nadhani watu wake wa karibu wanatamani hilo jambo liweze kutokea. Unafikiri kuna siku itafika Diamond Platnumz atakuwa na mke kweli na akamweka ndani? Tupia comment yako nisikie mtazamo wako, na subscribe kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.